Khuche lweyi tabala rurei. Oh, khuche khusia sukari.
Tumeona kwamba wana sukari zaidi ya mfuko 250,000, 250,000 stuck here. Na kwa hivyo hii ikiendelea kukaa hivi inaweza kuaffect mambo mingi sana, kukata miwa, na pesa sasa ziko stuck hapa kulipa vitu kama hizo. Kwa hivyo tunataka kuuliza vitengo vya serikali ambao wanahusika hasa katika mipaka zetu, tuzuie sukari ile kutoka nje kuingia, because tumehakikishiwa kwamba, na mmeona nyinyi wenyewe kwamba sukari ile tuko nayo inatoshelesha mahitaji yetu na pia hata kufanya export kupeleka nje. Kwa hivyo ile sukari inakuja kutoka nje tunataka isimamishwe kwa sababu we have enough stock to take care of the country and to even export more. Kwa hivyo wale wamekuwa wakitembea huko wakisema ati aliagiza mashine mpya, mashine mpya nimeiona iko hapa, imeletwa. Kwa hivyo hiyo story na siasa tutoe hapa, kazi iendelee kufanya.
And happy to announce that our payments to all farmers who have supplied their cane to Nzoia Sugar are up to date, and it is very much in our interest to continue that way and revert to the kind of reputation that Nzoia Sugar is known to be. That is, payments to farmers within a week. Public appeal is that report. We have anti-corruption numbers that we are going to publicize. We shall be moving, we shall be having barazas, we shall be having farmer engagements, we shall be going to churches to preach this anti-corruption.
I can assure you, when you walk even in the factory now, you'll be encouraged. What is happening there, and you go even to our community around here, the shops and everywhere, you will find the place active enough. So we just have to thank the government for what they did. It was not a very easy decision they took, but I can tell you for real, it is going to bear fruits.